Angalia ni kwamba supu hii wenzenu wanakuambia kama vile amfurahi kwa design fulani kwa sababu wao walikuja uwanjani pale kwa kusukumwa.
Hapana. Huwezi kuwa bingwa kama hujatimiza michezo 30 kwa ligi yetu. Kwa hiyo sisi tulikuwa na imani. Kurukaruka ndio kuiva kwa marage. Tulijua tu ipo siku ataingia kwenye mfumo wetu na tutashona kama tulivyofanya. Na mimi nilikuwa napenda siku moja ije itokee kwamba wao ndo wanipe ubingwa kama hivi. Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa ni sherehe kubwa sana kwangu mimi.
Maana wakufanya hata mazoezi hawakufanya pia.
Sijui wenyewe wameamuaje. Hii timu ndugu yangu sasa hivi wana njaa. Kwa hiyo hata kambini wenyewe wanaungana ungana. Kwa hiyo mimi najua mapungufu ambayo wanayapitia, changamoto wanazipitia, tunazijua. Na niwaambie tu kwa sababu wao walikuwa wanatengeneza timu. Tumeona katika timu yao sasa hivi kuna wachezaji watatu tu. Kwa hiyo ndio wabaki nao wao, waite wengine tena.
Wapi?
Wao sio wanatengeneza timu. Kwa hiyo katika timu yao tuwasaidie, tumeona wachezaji watatu mpaka sasa hivi.
Wanatengeneza. Wasaidie nini sasa? Wasaidie kitu gani?
Tumewasaidia kwamba tunasema bana, katika timu yenu kwa sababu mnaoijenga kuna wachezaji watatu tu ndio tumeona msimu huu wameonesha. Kwa hiyo wengine fukuzeni, muunganishe, mlete watu wengine, waungane na watatu ambao tumeona kwa ujenzi wa timu yenu.
Watatu wapi?
Mnaendelea vizuri.
Watatu wapi?
Hawana wajua wachezaji wao wawili watatu.
Wapi? Kuna wengine hawajui.
So wanawajua timu yao wachezaji watatu tu. Mimi siwezi kuwataja lakini wapo watatu tu.
Ambaye anaweza akaja Yanga akapata nafasi ni nani?
Kwa hiyo kupata Yanga una namba nafasi Yanga labda uje upambane. Yani Yanga hahitaji mtu mchezaji kuja kule tena, ukiangalia na umri ambao wapo nao wao. Wakija huku kwetu watapata tabu sana. Kwa sababu sisi tunataka damu changa, tunataka watu wana energy ya kupambana. Umeona ligi inapo mashindano yalivyo mengi. Kwa hiyo na tunaona tunacheza finali hiyo kesho kutwa hapo. Kwa hiyo kidogo mapambano.
Simba hawana wachezaji wa hivyo.
Hawana wachezaji wana energy, hamna.
Mpanzu yule ingi pale.
Mpanzu hawezi kucheza Yanga. Sina kwambia.
Labda pambane.
Kiwango chote kile.
Yaani aje apambane utafa namba sana. Sio hataki kimbia, hataki papala, hataki papala papala, si nataka mtu ambaye katulia.
Chama anacheza
Naam.
anawabara.
Papala nyingi. Papala nyingi anakusahau mpira anafanya hivi. Kwa hiyo sitaki watu ambao wana papala, nataka mtu ambaye akili imetimia vizuri. Unaona?
Mbona wananchi wenzao walikuwa wanasema wanamtaka Mpanzu.
Hapana. Si umemwona Mpanzu akicheza na nani ndo anacheza anaonekana? Umeona, si umemwona juzi pale?
Nimeona.
Kwa Mpanzu yeye, hamnaogopa kumkaba Mpanzu sio nini? Tukasema ngoja tumkabe sasa leo.
Hujamuona.
Hata pasi mbili hajapiga. Kwanza kama kwanza hivi alimaliza kweli?
Alimaliza.
Aise, walijitahidi sana. Lakini nikwambie kweli pale hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akapata namba ya Yanga Afrika.
Kile Simba ambacho anakisema kwamba Yanga akishinda huwa kwa sababu ya udhamini wa GSM timu 8. Unawaambiaje?
Sasa labda wao waseme sasa vipi bado tunadhamini timu 8 kwamba tunapata ushindi kwa timu 8. Ligi yetu na timu 10 ngapi? 15, 15, 16. Sasa timu 16 hizo zote hakuna mtu ambaye katoka hajanipa pointi 3. Kuna mwingine yani aliyopuruchuka kanipa pointi 3 Tabora, Azam na Tabora. Wengine wamenipa 4 plus, mwingine kanipa 6 kama unaona huyu ndo mkubwa ambaye anaongea kwamba yeye kanipa 6 zote. Hajabana hata moja.
Hajabana?
Hata moja hajaificha. Zote kanipa zote.
Kwa wanyamazi.
Atulie tu.
Anyamaze.
Akitaka hata kesho tena. Uwanja si upo, wanaotaka uwanja si ndogo. Mkapa alikuwa anataka Berkane waje pale kwa Mkapa. Sasa mimi nimeenda hapa Berkane anasemaje pale?
Lakini wanasema hawajatrain ile mechi.
Hajatiki kwa sababu gani? Hawakujua mbona mechi, mbona hajavunja kambi?
Waliforce tu waje wacheze.
Yaani wao nikwambia hivi, sasa waambieni wajipange, wafanye mazoezi. Wakishakuwa tayari watuambie.
Waombe friend match. Waombe friend match.
Yes.
Irudiwe tena.
Kitu jamaa anafanana na Ahoua. Wewe unafanana na Ahoua kabisa ndugu.
Sana sana sana.
Una mashaka naye atakuwa ndugu yake.
Ameshakwambia kabisa hivyo eh?
Nishaambiwa na wengi sana kwamba Ahoua anaweza kawa ni ndugu yangu, lakini duniani wawili wawili.
Unamkubali au umkubali?
Mimi namkubali kwa uchezaji wake, ila mimi niko upande wa pili.
Ndio. Uko upande wa pili. Yaani wewe Yanga Afrika.
Ndio. Mimi Yanga Afrika.
Ila ukimwona Ahoua pale Simba unatamani aje kwenu.
Natamani tu nijaribu kuongea naye tu kwamba ndugu yangu huku ulikoenda siko. Sisi ambao tunafanana na wewe lakini nipo upande wa pili. Huko siwezi kukaa.
Ahoua huyo ambaye unafanana naye na Pacome, nani anakuwa MVP msimu huu?
Kwamba
Ahoua na Pacome, nani anakuwa MVP?
Pacome atakuwa MVP.
Mwanao Ahoua hamna.
Huyo asubiri kidogo.
Kwa nini sasa?
Labda kwa sababu ya magoli yake, lakini hawezi kuwa MVP
Kwa nini Pacome awe MVP, Ahoua sio MVP?
kwa sababu ya uchezaji wake.
Nani?
Ahoua ni mchezaji mzuri lakini magoli mengi ya penalti.
Pacome penalti yake ni moja tu.
Moja tu.
Na akija pale Yanga Africa, Ahoua anapata nafasi ya kucheza.
Ahoua anaweza kakaa benchi lakini tunaweza tukamfikiria kwa muda mrefu kidogo.
Yaani Ahoua anawekwa na Chama benchi.
Chama anaweza kaanza, Ahoua anakuwa benchi.
Au kwa sababu tu uko Yanga ndo unasema hivi?
Hapana, performance inaonyesha.
Performance ya Ahoua chini.
Yeah.
Okay, sawa, umechukua ubingwa mara 31, mmekula leo nyama ngamia, supu ngamia. Kwako binafsi kwenye maisha yako inaandika nini?
Kwanza sababu ya kula ngamia ni kwamba mtani wetu amekuwa laini sana kwetu.
Yaani ndio maana hata nyama ya ngamia ni laini. Ya ng'ombe tunasumbuliwa sana kula. Lazima tuwe na stiki. Hapa huoni mtu yeyote aliyekuwa na stiki mdomoni. Kwa sababu nyama ya ngamia ni laini, unakula na ulimi tu. Umeona?
Kwa ni kama Simba.
Kama simba tu.
Kwa Simba ni laini.
Laini sana. Ndio maana bosi wetu kachagua kwamba hebu kuleni nyama ya ngamia, ng'ombe itawasumbua. Mara tukanunua stiki, tukafanyaje? Ngamia ni laini tu, tunakula kama simba tulivyotafuna.
Msimu ujao wanajipanga waje wawapige.
Msimu ujao kama anajipanga na sisi tunajipanga kama anavyojipanga yeye. Kwanza
Tofauti wa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga ni upi?
mdomo na waponza wanaongea sana. Mtaani humo sasa hivi wameshatulia, lakini mpira wao ni kwenye midomo, ila uwanjani hamna kitu.
Na ninyi mnakunywa supu mnafurahi, wao
Wapo wengi tuko nao hapa wanafurahi kwa sababu wapo wengi sana hapa tuko nao wanakunywa supu, isipokuwa hawajavaa jezi. Ehe.
ila supu wanapiga na hamwasumbui.
Supu wanapiga tena nyingi tu. Hatuwasumbui, ni watani wetu, tunajuana sisi.
Kuna kasuma ya mashabiki kutokupendana. Mara mmechaniana jezi, mara mmepigana. Juzi mlitoa taarifa kwa umma, lakini ninyi leo tumeona uungwana wenu ni mmeplay fair kwenye kunywa supu hapa. Mashabiki wa Simba mmewachukulia kama ndugu zenu, hamjafanya chochote. Hii unaisemaje?
Kwanza sisi kuna masuala ya mgogoro kama hayo maugomvi, sisi watu wa Yanga huwa tunaga kabisa. Na ndio maana umeona mashabiki wa Simba hapa leo walikuwa ni wengi na kikula wamekunywa supu kama mlivyoona, na bado wapo wanaendelea na wengine wanakuja, simu wanapigiana, basi wanawasiliana ili kuja kupata supu. Kwa masuala ya mchezo wa mpira wa miguu ya Simba na Yanga, ndio maana juzi umeona uwanja tumejaa wengi, lakini hatujamgusa hata mmoja, na tulikuwa tunakaa nao, tumefurahia nao, tumeondoka, wao wameenda kumlaumu Mangungu, lakini sisi tukwambia ni mpira huko hivyo, haupaswi kumlaumu kiongozi wako. Huyo kiongozi Mangungu ndio aliyosababisha mkachukua FA Kigoma. Kwa hiyo Mangungu ndio angalau kuliko Mo. Kwa hiyo tulikuwa tunaidi kuwakumbusha kuliko Mo.
Mangungu angalau kuliko nani? Sasa Mangungu amesajili.
Mangungu yeye ndo kachukua finali ya Kigoma, unajua.
Sawa, alicheza namba ngapi? Leo sasa.
Huyu ndo anamlaumu leo sasa. Huyu ndo anamlaumu leo. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja.
Wewe umesema Mangungu ni bora kuliko Mo.
Yes, kwa sababu Mo wakati wake wewe kipindi ambacho ni kiongozi kachukua shinda mara ngapi kwa Yanga? Kwa hiyo unaona kabisa miaka mingapi yote hii. Mangungu ndo angalau alipata na finali akacheza, akachukua kombe.
Kwa mnampigania abaki.
Mangungu aendelee kubaki, tunamtaka Mangungu aendelee kubaki, aende kuwasaidia hawa. Vingine
Yaani hamuoni nyinyi mnamfurahia Mangungu ili muendelee kuwashenyeta.
yani Mangungu sisi tunamwombea aendelee kuwepo Simba.
Na kwa nini watu wa Yanga wanamtetea Mangungu?
Mangungu ni kiongozi.
Jana nimesikia watu wa Yanga wengi wanamtetea Mangungu kuliko watu wa Simba.
Kiongozi Mangungu ni kiongozi ambaye anajiamini sana.
Sasa nyinyi mnawapangia watu wa Simba.
Hapana, tumpangie mtu wa Simba, lakini tunaamini katika kiongozi ambao anaye bora, ambaye umeona picha ya mama kule Dodoma ya juzi umeona, anatabasamu safi. Yaani alafu akatoka akaenda kumlaumu, wewe ndio wewe umeenda kukubali kule, kacheze wewe au peleka timu wewe.
Na nazulia kwenye mechi zote.
Umeona? Kwa hiyo niwaambie tu kikweli Mangungu anastahili kwanza apewe pole, pia anastahili apewe pongezi kwa sababu anapambana na anajitahidi sana. Hii Simba alipoifikisha Mangungu hapa, mwingine hawezi kufikisha.
Yaani kwa maana hivi alipoishusha Simba, mwingine akija hawezi kuishusha.
Hivi mwingine ndio itaharibu
Kwa Mangungu amepandisha Simba, ameshusha.
Mangungu kaipandisha Simba yani vizuri angalau tunazidia point, tulikuwa tunazidia point moja mpaka mchezo wetu wa mwisho.